Nukta nyingine ambayo ni muhimu ni malengo ya zaka, yani kuna faida gani ikiwa Muislamu atatoa zakatul fitri? Katika malengo ambayo sheria imeweka katika zakatul fitri, kwanza kabisa ni tuhratun lisaim. Zakatul fitri ni takaso la mfungaji. Mtu alikuwa anafunga, anaongopa, anadanganya, anazungumza maneno ya uongo, anazungumza vitendo vibaya. Anapotoa zakatul fitri inakuwa ni sababu ya ukamilifu wa ile saumu yake ambayo aliyoifunga akiwa amechanganya na mambo tofauti tofauti. Na jambo la pili ni tumatun lilmasakin. Zakatul fitri ni chakula cha maskini siku ya Idi, ili iwe ni Idi kwa watu wote, lazima watu wengine wapewe chakula. Kadhalika zakatul fitri ni sababu ya kuzuia watu kutoomba katika ile siku ya Idi, lakini kadhalika kupata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri yake, lakini kadhalika kutakasa mwili, kadhalika kuonyesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kadhalika na mambo mbalimbali ambayo Muislamu aliyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Kwa unapotoa zakatul fitri, maana yake unaonyesha shukurani zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta nyingine ambayo ni ya msingi katika masala yanayohusiana zakatul fitri ni jambo ambalo Muislamu anatakiwa lizingatie, ni muda ule wa kutoa zakatul fitri. Muda wa kutoa zakatul fitri, wanawachuoni wa Kiislamu wameugawa katika aina takribani tatu, yani zile daraja za time ya kutoa zakatul fitri. Kwanza kuna muda ambao ni jawaz takdim zakatul fitri qabla al-Eid biyawmin au yawmayn. Inafaa Muislamu kutanguliza zakatul fitri kwa siku moja au siku mbili kabla ya Eid. Huo ni muda wa kwanza, ndio waktul jawaz. Alafu kuna waktul ujub. Waktul ujub maana yake ni Muislamu kuwajibika kutoa zakatul fitri, yani jua likishazama tu siku ya mwisho katika ile siku katika masiku ya Ramadhani, ni wajibu kwa Muislamu kuhakikisha anatoa zakatul fitri. Na muda ambao ni mustahab ni ikhraji zakatul fitri yaum alfitri kabla salati al-Eid, mtu kutoa zakatul fitri ile siku ya Idi kabla ya swala ya Idi. Na daraja ya nne katika muda wa kutoa zakatul fitri ni muda ambao haifai, yani la yajuzu taakhiruha baada salati al-Eid ala qawli sahih. Muislam kutoa zakatul fitri baada ya swala au kuchelewesha mpaka kuja kutoa baada ya swala ni jambo ambalo halifai. Kwa nyakati za kutoa zakatul fitri kwa ujumla, tunaweza kusema zimegawanywa katika sampuli nne. Kuna wakati ambao ni jawaz, yani mtu akatanguliza kutoa zakatul fitri siku moja au siku mbili kabla ya Eid. Na wakati wa pili ni wakati ambao ni wa ujub. Wakati wa ujub ni wakati ambao jua limezama ile siku ya mwisho ya Ramadhani. Na wakati wa tatu ni wakati mustahab. Wakati wa mustahab ni mtu kutoa zakatul fitri ile siku ya Idi kabla ya swala ya Idi. Na wakati ambao ni haram na mtu anapata madhambi ni mtu kutoa zakatul fitri baada ya swala ya Idi. Na wanawachuoni wanasema mtu atoe, lakini sambamba na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kutoa zakatul fitri katika muda ambao haukubaliki kisheria. Nukta nyingine ambayo ni muhimu yanayohusiana na zakatul fitri ni kiasi, yani Muislamu anatoa kiasi gani katika zakatul fitri. Zakatul fitri kiasi ambacho anatakiwa mtu mmoja atoe ni kutoa kiasi cha kilo 3 kasoro, kilo 3 kasoro kwa mtu mmoja. Kwa hivyo kila mtu atatoa kutokana na familia yake, ataanza kujitolea yeye mwenyewe, atamtolea mke wake, atatolea watoto na wale wote ambao waliokuwa chini yake. Na hapa katika masala ya kutoa zakatul fitri tunarudia kusema kwamba ni kinachotolewa ni chakula cha mji. Chakula cha mji kwa miji hii ya mjini huku watu wanakula mchele, wanakula wali. Kwa hiyo zakatul fitri itakuwa ni mchele. Ama masala ya kutoa zakatul fitri pesa, masala khilafia, lakini as-sahihi insha Allah taala Muislamu anatakiwa atoe zakatul fitri chakula na sio pesa. Allahumma labda ikiwa mtu amemwakilisha, yani ametoa pesa kwa lengo la kwenda kununuliwa chakula. Katika namna kama hiyo inaweza ikajuzu, au tuseme inajuzu mtu kutoa pesa kwa lengo la kuwakilishwa kwenda kutolewa zakatul fitri.
Hadha wallahu a'lam, sanabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in.